Sasa ligi yetu iteni ubaya ubwela.
Wa 69 Sports tunaendelea kuzungumza michezo. Mbele yangu hapa nipo na Kizinga, shabiki kinakinaki wa Young Africans. Tunaenda kuzungumza mengi kutokana na kile ambacho kimeendelea kutokea katika Ligi Kuu Tanzania Bara wiki iliyopita. Michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara na michezo tofauti tofauti iliendelea. Young Africans ikishinda katika uwanja wa KMC, lakini pia mnyama Simba akitakata kule Tabora kwa ushindi wa mabao 3-0.
Kwanza mchezo wa Dar es Salaam Young Africans ulikuwa mchezo safi na salama, mchezo ambao ulikuwa hauna makando kando, mchezo ambao kila aliyekuwa akiangalia anaangalia burudani. Hata wale tuliocheza nao wana Kagera Sugar walifurahi na walisema kwamba mchezo unatakiwa kuwa kama vile mtu anafungwa kihalali na anaenjoy mchezo. Kama ukimwangalia golikipa Masalanda anamfuata anacheza penalti ya Azizi, anamfuata Pacome anamwambia unifungi nitakukatalia. Mchezo safi na kweli, anakuja kuonyeshwa kipaji cha upigaji wa penalti wa ufundi, analambishwa mchanga. Tulienjoy. Moja na matukio ambayo tulikuwa tunayafurahia ni hayo, pamoja na neema ya mvua, tulienjoy sana. Kwangu mimi ulikuwa ni mchezo mzuri. Tuwashukuru sana viongozi wetu kwa mapambano makubwa, sababu tumetoka kwenye mapambano ambayo yalituvunja moyo, yalitufanya tukawa na huzuni, kuondolewa kwenye michuano ya klabu bingwa ilitufanya tukawa wanyonge. Lakini sasa wamekwenda kutufuta machozi, wamekwenda kutuonyesha kwamba wao bado ni bora, wameonyesha uwezo wao, ubora wao, wameperform vizuri, tumepata ushindi wetu ambao tumekuwa tukiupata katika kiwanja chetu, goli 3 mpaka 4 mpaka 5. Ndio ushindi ambao mara nyingi sasa tumekuwa tumezoea, ndio ushindi wetu pendwa katika uwanja wetu ule pale. Ni tofauti na wale ambao katika uwanja wa KMC wanahangaika, goli dakika za jioni, kigoli kimoja kimoja.
Kizinga wanakuambia Young Africans imekaa kileleni masaa 24 tu kama status ya WhatsApp.
Walikuwa wanamaanisha kwa kusema hivyo, walikuwa wanamaanisha kwamba wanajua wanachokifanya dhidi ya mchezo wa Tabora, walijua watakachokwenda kukipata, ndio maana walisema tutakaa pale kileleni kama ilivyokuwa status. Sawa, status masaa 24, kweli sisi tumekaa hayo hayo 24, tunashukuru kwa mipango mikakati ubaya ubora uliofanyika. Walikuwa na haki ya kusema hivyo. Sasa unaona kilichotokea jana, ile si maana walikuwa na haki ya kusema kwamba sisi status.
Kwani jana kimetokea nini? Tabora akalambishwa mchanga.
Kalambishwa mchanga wapi Tabora? Dakika 7 wanatolewa kwenye mchezo, ya 8 sijui ya 9 wanatolewa kwenye mchezo. Wewe unamuona kabisa leo ni Ateba amefanya rafu. Mtu umemwangusha mchezaji wa Tabora, umekwenda kufunga goli. Kwa hiyo rafu wacheze Simba, Tabora wakicheza filimbi. Yaani Simba wafanye madhambi, Tabora wakifanya madhambi filimbi napigwa. Sio ungwana, mnafanya dhuluma marefari. Waacheni watu wamefanya usajili, iacheni timu ikapambane, waacheni wakashinde kwa uwezo. Acheni kuingia dhambi kwa sababu ya vipesa vidogo vidogo. Dhambi hii itakutafuneni jamani, siku za mwisho. Siku ya mwisho ya kutoka kwako roho yako hiyo Mungu anaichukua. Utaanza kutaja magoli uliokuwa unawapa wachezaji wewe.
Kizinga.
Ndio nakwambia marefari, mimi nawaambia, fuatilia watu ambao Mwenyezi Mungu anachukua nafsi zao, wamefanya madhambi kwa watu. Wengine wanakufa wanataja walioyafanya. Wewe refari unafanya dhuluma katika mchezo wa Tabora, unafanya dhuluma katika mchezo wa Pamba Jiji na Simba. Utakwenda kufa huku ukiwa unataja madhambi. Unataja Ateba nenda kafunge baba, Ateba nenda kafunge baba, huku madhambi yote unatenda wewe. Mwenyezi Mungu anachukua na kupeleka motoni kwa sababu ya kufanya dhuluma kwa hawa watoto wadogo. Kuna haja gani ya kusajili? Tabora analeta vyuma kutoka mbali, kutoka nje ya nchi. Wachezaji wengi wameleta Tabora, wamekuja kufanya nini?
Kwa hiyo mbeleko ilihusika siku ya jana, so uwezo.
Tena sio mbeleko kidogo, mbeleko kweli.
Wanasema kafungwa Tabora anaumia mwananchi.
Sisi tunaumia kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo tunavitaka sisi ni waungwana, sisi ni watu wa mpira. Nataka nikuulize kitu. Yanga tulicheza na Tabora, tulifungwa goli ngapi?
3.
Ni nani aliyelalamika dhidi ya ule kufungwa kwetu?
Kuna mtu yeyote aliyelalamika kwamba kufungwa kwetu kuna wahusishwa na watu fulani? Hakuna. Tulilizika, tumefungwa magoli ya halali. Refari amesimamia vyema sheria 17 mpaka sisi kupoteza. Tulifurahi kwa kupiga makofi, sio kwamba tumefurahi moyoni kufungwa. Tulifurahi kwa kuwapigia makofi wachezaji wetu, kwa kuwapa moyo na kukubali kwamba mchezo umekwisha, tumepoteza kihalali. Tabora wamekuwa wazuri, wametuzidi mbinu, wameingia na mpango mkakati na wamepata matokeo. Lakini wewe kuelekea tu mchezo wa Simba na Tabora, taarifa zikaanza wachezaji hawana vibali. Mchezo wa kwanza hawana vibali, mchezo wa pili hawana vibali. Unatengeneza mipango. Kwa hiyo walichokisema kuwa sisi tunaongoza kwa status, tupo pale kama ilivyo kitu ulichokiweka kwenye status ya WhatsApp ni sahihi, masaa 24 ni sahihi kwa sababu ya mipango ambayo walikuwa nayo.
Masaa 24 Wazee ubaya ubwela wanatamba hivi sasa, wanakwambia hawashuki tena, watachukua ubingwa wakiwa na alama hiyo hiyo moja ambayo walioyapita.
Na mimi ni alama zingine watazipata, sio kwa alama moja, kwa sababu mimi nikikutana naye namfanya vibaya. Vibaya mno.
Mwezi wa tatu hiyo.
Mwezi wa tatu, moja kati ya timu ambazo mimi sipati shida kuzifunga ni Simba. Sasa kuna pointi ambazo watakwenda kuzipata huko baadaye. Umeelewa? Ikiwa ni kuwasaidia wale ambao mimi nacheza nao. Unaweza ukatia hela. Kwani nilipokuwa nacheza Azam na nilipokuwa nacheza mimi na Tabora, wao si walitia hela milioni 20. Wanakwambia kabisa hawajifichi kwamba aliahidiwa milioni 50, milioni 20 na akasaidiwa. Na moja kati ya vitu ambavyo wamesaidiwa Tabora katika mechi yangu mimi, walishirikiana Ubaya Ubwela, Tabora na wale wamiliki wa uwanja walishirikiana katika kuniangusha. Kwani siko wazi? Sisi ambao ni waathirika wa ile mechi tulijua, sababu Yanga ilikuwa sio ya kufungwa ovyo ovyo. Walikaa vikao wakaanza kujadili kwamba Yanga hii unaifungaje? Ama bwana, mimi peke yangu kama kaka yenu nilishindwa. Kama nilishindwa, natakiwa tufanye kitu kimoja. Huyu ni kumwekea mpango mkakati. Atakapokuwa anacheza na Tabora, tutakwenda kuungana na Tabora kuhakikisha huyu bwana anakufa. Wakati wakiwa wanacheza Yanga na Azam, wanashirikiana tena Azam na Ubaya Ubwela wanashirikiana kunipa pigo, mimi nakufa. Umeelewa? Kwa sababu wanajua kwamba huyu tukimshika hapa, tukimshika hapa hafurukuti. Wakafanya hivyo Ubaya Ubwela, mimi nikapoteza. Lakini pia niseme tu kitu kimoja, kwa hichi ambacho wameamua kukifanya sasa hivi, basi bodi ya ligi na TFF wapeni kombe. Kama mmeamua hivyo, wapeni kombe lao.
Unamuona Simba akienda kuchukua ubingwa
Sio kuchukua, akienda kupewa. Simba anapewa ubingwa.
mapema.
Yaani
Kizinga unakabidhi Simba ubingwa.
anapewa ubingwa, sio kwamba anaenda kuchukua.
Simba imekuwa ni bora mpaka inatishia kiasi hicho.
Anapewa ubingwa wa bure. Ubingwa wa bure kwa sababu wametoka hapa wameenda kufanya mpango. Kwani vikao mlikuwa mwezi kuvifanyia hapa Tanzania mpaka mkavifanyia Dubai? Wamekwenda kufanya vikao, na ndio maana tunawaambia TAKUKURU, nendeni mkawachunguze wale viongozi wa TFF, wa bodi ya ligi sijui waliotoka hapa pamoja na viongozi wengine wakaenda Dubai, wa safari yao walikwenda kufanya nini? Wachunguzeni kwenye akaunti zao, pesa zilizoko kwenye akaunti zao zimetoka wapi? Mtagundua kinachoendelea sasa hivi kwa waamuzi. Tunaumia kuona ligi yetu tunapambana iende mbali, lakini ligi yetu ndo kwanza inarudishwa nyuma. Hivyo unaona katika marefari hawa hapa, kuna refa utakayemchukua hapa umpeleke kwenye michuano ya CAF tofauti na Arajiga. Refari mzuri Arajiga anapewa timu gani achezeshe? Wewe mara mwisho kumuona Arajiga anachezesha mpira lini? Hawawezi kumpa kwa sababu hayuko kwenye mpango mkakati. Arajiga aliapa viapo kwamba hatochukua rushwa wala kupokea wala kutoa katika mpira wa Tanzania, kwa sababu status yake ni kufanya vizuri ili aende akafanye vizuri zaidi kimataifa. Na ndio maana unaona Arajiga anapochezesha mpira, Arajiga hapendelei kokote, yuko straight. Arajiga anachezesha mechi ya Yanga na Azam mapema tu, Ibra Bacca anapewa kadi nyekundu. Nani alilalamika? Ni kweli Ibra amemfanyia madhambi mchezaji wa Azam Saduni, ni kweli, hakuna aliyepinga, no doubt. Sasa wewe aliyejitokeza kwenda kulalamika ni nani? Hatuna mashaka. Yaani Arajiga, sisi watu wa Yanga tunasema Arajiga la mashaka fihi, wanasema Waarabu.
Kwamba la mashaka fihi, hakuna mashaka ndani yake kwa Arajiga. Bonge moja la refari mzuri. Kwa nini usimtumie Arajiga akachezeshe mechi ya Simba na Tabora? Hawezi kwenda kwa sababu ni mechi ya mpango mkakati. Unamuona refari aliyekuwa anatakiwa kuchezesha mechi ile ni mwanamama, lakini saa 12 jioni na nusu anabadilishwa, anawekwa mwamba aliyeipeleka Simba, aliyeipa matokeo dakika za jioni pale KMC, ndo anapewa akachezeshe mchezo ule. Anakwenda kimkakati, anawaminya kuanzia dakika ya 7, anaona goli mbili zimeingia ndani, halafu hapo ndo anakuwa off. Anajifanya naye mwema sasa. Kipindi cha pili anajifanya sasa, anapoziona zile gusachia anajifanya naye anaenda kwao eti. Simba wakijifanya kufanya vimakosa kidogo hivi, anapuliza filimbi. Filimbi ya kinafiki.
Anapulizaje?
Uf, uf. Sio kwa anaishikaje hivi kinafiki.
Kwa hiyo waamuzi ni donda ndugu.
Waamuzi na wale wanaowatuma ni vidonda ndugu.
Kayoko kakosea.
Tuacheni nisikilize. Kayoko naye walimnyonyoa. Kwa nini usinyonyoe na hao wengine? Kayoko alinyonyolewa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mechi tu ya Yanga na Simba. Wewe umemwona Kayoko tu mechi ya Yanga na Simba, kwamba mechi ya Yanga na Simba ndo mechi zenye haki ya mtu kunyonyolewa. Kwa nini yule mtu ambaye mwenye madhambi, ambaye mimi naamini kwa Mungu, wakati roho inamtoka atakuwa anataja mechi ya Pamba Jiji ya Mwanza na Simba, yule mwamuzi atakufa roho yake inatoka hivyo, huku akitaja mechi ya Pamba Jiji. Yule mwamuzi nakwambia madhambi aliyowafanyia Pamba Jiji, dhuluma aliyofanya pale jiji la Mwanza, Mungu atamnyosha. Hasa watu kama wale ndio unatakiwa ufungie. Kwa nini usifungie watu kama wale? Unakwenda kumfungia Arajiga kwamba Simba na Yanga ndio wana haki katika mpira huu, hawa wengine hawana. Wakiamua kwenda haki bin haki, sheria bin sheria, refa tutabaki naye mtu mmoja tu,
Nadu nadu.
Nani?
Arajiga. Lakini hawa wengine wapo katika mpango mkakati, na ndio maana tunawaambia kama ni kutupiga tupigeni, kama ni kutufungia tusizungumze tufungieni, lakini ukweli ni kwamba hatutakubaliana na vitendo vya kuushusha thamani mpira wetu. Ndio maana tunadharaulika, tunaambiwa mpira wetu, ligi yetu ni ya hovyo, ligi yetu ni ligi ambayo ni dhaifu. Ni sahihi. Mtu anatoka hapa anajua kabisa tunawapa masaa 24. Ha, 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 ha. Mtaongoza kwa muda, kesho mnaachia siti hiyo, ubaya ubwela
Sasa wewe ina maana Kizinga, wewe ulikuwa unatarajia matokeo ya Tabora yatakuwa mazuri kwa upande wao?
sana sana.
Eh? Eh?
Ulitarajia Tabora atamfunga Simba?
Nilitarajia kwanza, kitu ambacho kilikuja kunisikitisha dakika za jioni, Yacouba Songne, taarifa nilizokuwa nazo ni mchezaji ambaye hana injury, ni mzima wa afya. Picha linaanza wakajua huyu ni muuaji wa kusini. Yacouba Songne hanunuliki. Huyu ni mtu ambaye amekaa pale Jangwani. Huyu tukimpanga atavujisha siri zetu za kambi. Kwa hiyo tumweke pembeni. Wewe Yakuba unaumwa wewe.
Kwa nini usiseme quality ya Simba imeamua matokeo ya
Kaa kushoto. Hakuna quality ya Simba iliyoamua. Kilichoamua ni quality ya referee. Referee wa mchezo ndo kaamua kuwa quality. Umeelewa?
Ahmed Ally anakuambia mmeanza kulialia ubaya ubwela umeanza kufanya kazi.
Umeanza muda tu, wewe umeona hapo. Ubaya ubwela umeanza, mpango mkakati umefanyikia Dubai kwa lengo la kukuza neno ubaya ubwela. Sasa ligi yetu iteni ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ligi yetu iteni ubaya ubwela ili tujue, kwa sababu mnachokifanya sisi haturidhishwi nacho. Waacheni waamuzi wachezeshe mpira mzuri. Waamuzi chezesheni mpira vizuri.
Ligi ite ligi ya ubaya ubwela.
Waacheni ligi yetu ligi. Iteni ubaya ubwela. Nikuulize wewe.
Ligi ya ubaya ubwela.
Nataka nikuulize swali dogo. Tabora alinifunga mimi hakunifunga?
Amekufunga
Alinifunga kwa uwezo au sio kwa uwezo?
kwa uwezo wake.
Mimi nimecheza na Simba mara 4 mfululizo, nimemfunga sijamfunga?
Umemfunga kwa uwezo wake.
Kwa uwezo au sio kwa uwezo? Sasa Tabora nifunge mimi ashindwe kumfunga Kolo?
Simba amekuwa ni bora zaidi ya Tabora.
Hawezi kuwa bora, maelekezo. Mwamuzi ndo bora na pamoja na bodi ya ligi. Nataka nikuulize, mchezo wa kwanza Simba anacheza, wachezaji takriban wote hawana vibali, uongo?
Ilikuwa ni kweli.
Baada ya mchezo ule vibali vilipatikana, vikupatikana?
Walishughulikia.
Mchezo wa Tabora na Simba wa juzi, taarifa ya kuwa wachezaji hawana vibali uliipata au kuipata?
Ilisambaa mitandaoni.
Kwa nini hawana vibali?
Si walikuwa likizo.
Na baada ya kuwa sisi tumepiga kelele muda mrefu, wakaona aibu kwamba jamani, hii sasa itakwenda kuwa hatari. Tuna mbinu nyingi za kufanya hapa, tunachotakiwa kukifanya, toeni go ahead wachezaji wacheze. Ndio inakuja kutoka wachezaji wana vibali. Hivyo vibali vimetoka wapi? Na vilikuwa havipo. Vimetoka wapi? Masaa 12 tu vibali vimekuja. Vimetoka wapi? Kama sio mpango mkakati vimetoka wapi?
Kwa hiyo hawa ndio wanaotuharibia mpira. Tunataka tuwaambie Tabora, wengine Pamba Jiji, Ken Gold na timu zingine zote ukina JKT, hasa kama JKT, tunawaambia JKT msiharibu pesa yenu. Tanzania Prisons, msiharibu pesa yenu kusajili wachezaji kutoka nje. Acheni, naungana na nyinyi, tumieni wachezaji wa ndani. Hata mkileta wachezaji wa nje mnaharibu gharama zenu bure. Wapo watu wanaotumia marefari kwa kujipatia alama tatu. Hata ulete wachezaji gani, mimi nakwambia Simba hii, hata umlete Ronaldo, umlete Messi, umlete Messi nani, umpeleke na Pacome, umpeleke na Azizi.
Kizinga, hapo nyuma mchezo wa Simba na Yanga alilaumiwa Kayoko na mpaka kutoonekana kwenye ligi, sababu inaonekana aliwabeba sana mfinyanzi. Vipi kwa upande wa hilo unalizungumziaje? Na nyinyi mnawekwa kwenye hizo mahesabu ya kuwatumia marefa ili kupata pointi tatu muhimu.
Nachokizungumzia kuhusiana na hilo, tunasema hivi, refari wa mchezo akionekana katumika kwenye ule mchezo, lungu limpitie. Kayoko ameonekana kuuvurunda ule mchezo, sio tu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, hata kwa Simba wote, kila mmoja aling'atwa kwa upande wake. Sawa, kama angekuwa hajang'atwa kwa upande wake, kwa nini Hamza hakupewa kadi nyekundu na kati amemchezea vibaya Prince Dube, mchezaji wa mwisho, si ndio? Kwa nini hakuwapa Simba penati ikiwa Kibu Denis amekatwa ndani ya 18? Tuko kwa ajili ya kusimamia haki. Kayoko amenyonyolewa kwa sababu ya upumbavu wake aliofanya uwanjani, na hawa wengine wadukuliwe. Huyu alifanya upumbavu Mwanza anafanya nini? Huyu ambaye ameenda kupewa mechi ya Tabora ameenda kule kufanya nini? Yaani mpaka ligi inaisha, refari mmoja amechezesha mechi takriban 8 9 za Simba. Ndio kule kwa narudi nilikokuwa namwambia beki kwamba utuletee wachezaji wakubwa duniani, weka pale Mbappe, weka pale Ronaldo, ukawajaze pale, uwe na timu ambayo inafuru kikosi hivi. Una golini una Diarra, namba 2 una mchezaji kutoka Ulaya, yani mabara ya Ulaya chukua wachezaji 6, Ronaldo, Neymar, Christian Mbappe, sijui akina nani nani, weka mule wote fulu mkoko, jaza mule, wapeleke wakacheze na Simba hawatoboi,
Simba ubaya bwela.
wakacheze na Simba. Alafu katikati Pirato wa katikati mwamba yule anachezesha jana Daradeki hawatoboi. Kibendera kule juu mweke Tatu Marogo, tia Tatu Marogo juu kwenye mbavu ya kulia huku kwenye kibendera, mbavu ya kushoto mweke yule mwanamama yule sijui nani yule pale, huku mbavu ya kushoto mweke mkono, alafu katikati mtie yule mwamba wa jana. Watakuwa wanashangaa tu hapa na kawe imo.
Shukrani sana Kizinga.
Asante sana.